Unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano au katika ndoa, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp. Kuna namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, mfano kama Oman, Kenya, Rwanda, Burundi, South Africa, Uingereza, ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa kuanza namba jumlisha 255 713 72 8736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo sababu inayopelekea ukipita mbele ya wasichana unachekwa. Zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea ukipita mbele ya wanawake ukaanza kuchekelewa, yani kuchekelewa. Zipo sababu mbalimbali. Nafikiri unaweza ushakusikia mwanaume anapita mbele ya watu wanaanza kupiga mikono wasichana au wanawake alafu wanacheka. Zipo sababu mbalimbali. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizo kufahamu kwamba ni sababu gani ambazo huwa zinapelekea wanawake kucheka mwanaume ambaye amepita mbele yao. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe kwamba jipatie Daima KNT ambayo itaweza kusaidia kama utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume, na pia kama wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume wako unakuwa mlegevu, hii Daima KNT itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na pia kwa wewe mwanamke kama unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, na pia kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia kama una hilo tatizo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujipatia Daima KNT ili iweze kusaidia hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Turudi katika somo letu la kwamba sababu inayopelekea ukipita mbele ya wasichana unachekwa. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ukapita mbele ya wasichana ukaanza kuchekelewa. Sababu ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kuifahamu ni kwamba ulishindwa kufanya mapenzi faragha. Hii inatokea pale mwanamke uko naye katika sehemu ya faragha, mfano chumbani, alafu mwisho wa siku unashindwa kujiongeza kufanya naye mapenzi. Hali hiyo itapelekea ukipita mbele ya marafiki zake au mbele, yaani umeshaachana mfano, na pia hujawahi kufanya mapenzi naye, ili hali mmepata nafasi au ulikuwa unapata nafasi kabisa ya kuwa faragha, alafu unashindwa kufanya mapenzi. Hali hiyo inapelekea ukipita mbele yake au mbele ya marafiki zake, kwa sababu atakuwa ameshawaambia, lazima utakuwa unachekelewa. Hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanaume kuchekelewa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa katika mahusiano alafu mwanamke kabisa anaonekana kabisa anataka kufanya tendo la ndoa, ni vyema zaidi kufanya naye tendo la ndoa usije ukachekelewa. Hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ambayo inapelekea wanaume wengi kuchekelewa wanapopita mbele ya wasichana. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea kuchekelewa ni kwamba kufanya tendo la ndoa kwa kupiga bao moja na kuwa chali. Hii inatokea pale mwanaume ambaye ana nguvu za kiume wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa anafanya au anakishamwaga bao la kwanza, basi hawezi kuendelea tena. Hii itakupelekea ukipita mbele ya marafiki zake au na yeye akiwepo, itapelekea watu wanawake wakuchekelea, kwa sababu utasikia anasema, yaani unamwona amevaa suruali lakini hamna chochote ndani. Ni kwa sababu ya kupiga bao moja alafu ukawa chali. Kwa hiyo kama utakuwa na hili tatizo, ni vyema zaidi kujipatia Daima KNT ili iweze kuepukana au kuondoa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea wasichana kuchekelea unapopita mbele yao. Kwa hiyo ni sababu ambayo unatakiwa kuifahamu. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake kuchekelea unapopita mbele yao ni kwamba kutomfikisha kileleni mwanamke. Kwa kawaida mwanamke anamheshimu sana mwanaume ambaye anamfikisha kileleni, lakini kama hujawahi kumfikisha mwanamke kileleni unapokuwa unamfanya naye tendo la ndoa, hali hiyo itapelekea ukipita mbele ya marafiki zake au naye akiwepo, lazima utasikia wanacheka. Hii ni sababu pia mojawapo ambayo inapelekea kuchekelewa kwa mwanaume ambaye hajawahi kufikisha mwanamke kileleni wakati mlipokuwa katika mahusiano au wakati mpo katika mahusiano, ili hali anawaambia marafiki zake kwamba nani mpenzi wangu anifikishe kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea wasichana kuchekelea unapopita mbele yao. Na pia sababu nyingine, kuwa na kibamia.
Kuwa na kibamia pia ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanawake kuchekelea unapopita mbele yao, kwa sababu marafiki, yani yule mpenzi wako atakuwa ameshaambia marafiki zake. Kwa hiyo hali hiyo ukipita mbele yao lazima tu wakuchekelee. Hii ni sababu pia mojawapo ambayo inapelekea kuchekelewa mbele ya wasichana unapopita mbele yao. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea kuchekelewa. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kuchekelewa ni kwamba kutomkomoa wakati wa kufanya mapenzi. Kwa kawaida kuna stage ambazo baadhi mara moja moja unamfanya mwanamke ili aweze kukuheshimu walau mara moja moja. Ni stage ambazo ukimkomoa tu mwanamke atakuheshimu. Hawezi kuzungumza mbele ya marafiki zake kwa sababu atakuwa na kuheshimu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mara moja moja natumia stage ya kumkomoa mwanamke ili awe na kuheshimu na kuona wewe ni mwanaume ambaye ni mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hayo ndio mambo au hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea wanawake kuchekelea unapopita mbele yao. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kuchekelewa ni kutofunga zipu. Unapopita mbele ya wanawake alafu hujafunga zipu, inaweza kupelekea wakaanza kujioji ana nyege nini. Kwa hiyo lazima tu watacheka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba na hii ni sababu mojawapo ambazo inaweza kupelekea wanawake kuchekelea unapopita mbele yao. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea wanawake kuchekelea unapopita mbele yao. Nikukumbushe kwamba au nikukumbushe sababu ni kwamba sababu ya kwanza ulishindwa kufanya mapenzi faragha. Sababu ya pili kupiga bao moja na kuwa chali. Sababu ya tatu kutofikisha kileleni mwanamke. Sababu ya nne kuwa na kibamia. Sababu ya tano kutomfikisha wakati kutomkomoa wakati wa kufanya mapenzi au kufunga zipu wakati unapita mbele ya hao wasichana. Kwa hiyo hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea wanawake kukuchekelea unapopita mbele yao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hizo sababu. Asante kwa kunisikiliza, lakini kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania, mfano kama Kenya, Rwanda, Burundi na nchi nyinginezo, ni vizuri zaidi kuanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo utahitaji kama ni ushauri au video za sasa za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kama upo katika ndoa au mahusiano. Jipatie Daima Kilaini Tea, itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni au uume kusimama kwa ulegevu, hii ni muhimu sana, itaweza kusaidia kwa wewe mwanaume. Na kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia. Daima Kilaini Tea imeweza kusaidia watu wengi sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa wakati wa kushiriki mapenzi. Asante kwa kunisikiliza.